D'Voice hana kitu cha kufanya zaidi ya kumfika Makabila. Hiyo tuongee ukweli. Usinifananishie D'Voice na Makabila, ni chai na vibungo kaka.
D'Voice na Makabila ni?
Chai na vibungo.
Na maana gani hapo mzee?
Namaanisha kwamba D'Voice uwezo wake hauwezi kufika kwa Makabila. Hata Meja afike atakuwaje D'Voice?
Subscribe Miujiza TV.
Bana, kama kawa mtazamaji wa Miujiza TV, mimi naitwa Biva Fraser alongside tuko na mwanetu Zaki Classic, tumemvamia mtaani kwake, lakini issue kubwa ni kuhusiana na namna ambavyo career yake kwa muda mrefu amekaa kimya. Leo Miujiza TV tuko naye hapa sako kwa bako kupitia headquarters za Miujiza TV, manga ni nyingi, na mimi naitwa Biva Fraser. Asante kwa timu nzima ya Miujiza Classic. Zaki, anakuaje mzee?
Kama kawaida naambia mwana.
Shwari kwema?
Fresh inakuwaje?
Uko poa?
Kwa poa si wewe.
Umeadimika mzee?
Ah, maisha. Maisha si unajua.
Kwa hiyo maisha kidogo yakisema kwamba hebu acha game afu sisi tunaacha mazima.
No, sige watu wache kwa sababu muziki ni kazi yetu na tuwezi kuacha.
Okay.
Yeah, na tuwezi kuacha muziki kwa sababu muziki ni karia yetu.
Umekaa kimya sana mzee wangu.
Yeah, nimekaa kimya kwa muda mrefu, hiyo inajulikana, lakini kwamba kuna situation ambazo za kimaisha zilikuwa zinasonga. Ndio maana nikaamua kukaa kimya, lakini sasa hivi nimerudi kwenye game. So mashabiki zangu, wadau wangu wasubiri vitu vizuri vinakuja.
Kwa hiyo wanetu mtaani kwamba macho masikio yakae kwa kutegemea kwamba mwanetu kama vile anakuja kuteka mji.
Unajua kwamba muziki ni mashairi afu sio kelele. Muziki ni mashairi sio kelele. Alafu jua penda unachokifanya cha kwanza. Ukishapenda unachokifanya ujue unafanya muziki mzuri. Watu wanaonijua mimi kitambo wanajua kwamba nafanya muziki mzuri na sija kufanya muziki loko.
Okay.
Ina maana kwamba wajiandae kusikilizia muziki mzuri, kwamba nakuja na albamu ambayo inakuja na muziki mzuri.
Zaki, umekaa kimya muda mrefu mzee wangu. Na tamani kushare experience na watazamaji wa Miujiza TV kwamba kipi ambacho kimekufanya mzee wangu ukae kimya sana.
Kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba ni situation tu ya maisha. Najua kwamba hapa katikati maisha yalikuwa yanasumbua. Isitoshe kwamba unajua sisi ambao tumetoka kwenye familia duni ambao tunajipambania wenyewe. Hatuna management, hatuna nini, wenyewe tunapambana wenyewe. So kwamba unafika wakati unaona kabisa kwamba sasa hivi ngoja ni move on, niangalie familia kwanza. Muziki niweke, muziki upo, muziki haupotei. Kama unafanya ujue muziki haupotei. Upo. One day kwamba muziki upo. Utafanya tu. Kwa hiyo maana nilikaa pembeni kwa sababu nilikuwa nafanya mazingira mengine. So narudi kwenye game upya na nakuja kwa vingine. Ya watu wajue kabisa kwamba Zaki Classic anarudi kita staili nyingine na kimfumo mwingine.
Okay.
Yes.
Bondi na wasanii ambao wamefanya nao kazi kipindi cha nyuma, kwa sasa tutegemee kwamba mtarudi kwenye chemistry ile ile au umeamua kuja kwenye engo ya tofauti wewe mwenyewe?
I know kwamba najua kuna wasanii ambao nilikuwa nao every time ambao wengi wakongwe, lakini sasa hivi nimeamua kurudi na Kudata.
Okay.
Nimeamua kurudi na Kudata MC kwa sababu Kudata msanii mkongwe kitambo, nilikuwa namfuatilia kwenye muziki wake na yeye ndo ambaye ameniboost kwamba mbona usifeli, rudi kwenye muziki. Nikamwambia poa, narudi. Nimeamua kurudi kwa sababu achana na Kudata tu kuniambia nirudi, lakini mimi mwenyewe nimeamua sasa hivi nirudi na nitafanya kazi na Kudata. Lakini wako wasanii ambao nimeishi nao toka kitambo. Nizungumzia Msaga Sumu, MC Sudi, Yuda, Dulla Makabila, Meja Kunta na wengineo wengi. Siwezi kuwataja wote kwa sababu muda uruhusu.
Wengi wanakufahamu kama moja kati ya watu ambao ni waandishi bora, kwa maana kwamba wewe ni mtunzi wa kazi ambazo zinaenda sana mjini. Natamani tugusie hapo kwenye hiyo hengo, ni nyimbo gani ambazo mpaka leo hii ukizisikiliza unasema kweli nimefanya kitu, lakini unatamani kurudi kwenye career hiyo ambayo wengi waliweza kukufahamu, au labda tu ni ile kuwa sizitaki mbivu hizi?
Makabila nyimbo ya kwanza.
Tunyoshe sawa wanangu wa Miujiza TV wanakusikiliza na kukutazama.
Sitaki kuoa mpaka nijue tabia yake, nikijua kabila mitajua. Hilo nyimbo kwanza nimeandika kwa mkono wangu. Yes.
Bondi mpaka kufika kwa Makabila na kumtaji kwa kazi hiyo ilikuwaje? Natamani tushare experience hapo kidogo.
Makabila nimeishi naye Buguruni kuanzia mama yangu, familia yangu na baadhi ya watu wanamjua watoto wa Buguruni kwa sababu alikuwa anaishi, anakuja anatoka kwao Magomeni Kagera, anakuja kwetu, anakuja anafanya mazingira yake, tunakaa, mimi nafanya show live kipindi hiko naimba kwenye mabaa. Naimba kwenye mabaa Milambo. Kuna baa moja ilikuwa kubwa sana maarufu Buguruni, ilikuwa inaitwa Milambo. Anakuja Makabila anampokea.
Ya, anakuja tunaishi, nafanya mazingira yetu. Na kuna ngoma nilisha kuimba naye, ila si unajua kipindi yuko Roko Studio haiwezi kwenda kuita. Lakini ndo ngoma ambayo imempeleka mjini, na mimi ndo mtu ambaye wa kwanza kutembeza CD za nyimbo hiyo.
Kwa hiyo wewe na Dulla mna bondi nzuri.
Ya, siwezi kusema kwamba nina bifu naye, hapana. Maisha kweli kwamba maisha ya umaarufu na maisha ya kawaida ni tofauti. Unajua level alofika yeye sasa hivi kabadili marafiki. So mimi tena, unajua kuna muda ambapo ukifika sehemu unabadili marafiki.
Okay.
Ila kwamba sio kwamba tuna kauli mbaya mimi na yeye, kwa sababu hata DJ wangu ambaye mimi ananitengenezea ngoma zangu na yeye alimtumia, amesafiri naye kwenda Mwanza.
Okay.
Ina maana kwamba hatuna kauli mbovu, ila mimi na yeye hatuja kukaa kumiti tena, na kwa sababu yeye ana maisha yake na mimi na maisha yangu.
Naona maisha yako ndio. Sawa. D'Voice ana hatua yake ambayo anaifanya sasa hivi kwa Tanzania. Lakini pia D'Voice amefika hatua na kwamba anasema kwamba yeye ni King of Singeli. Though pia unamfahamu Makabila ni moja kati ya watu ambao mmeroli kipindi na hiyo. Unajua uwezo wa Makabila lakini pia unafahamu uwezo wa D'Voice.
D'Voice hana kitu cha kufanya zaidi ya kumfika Makabila. Hiyo tuongee ukweli kwenye usiliasi wa muziki wa Singeli. Unajua muziki wa Singeli una modo zake, unajua? Singeli sio bongo flavor. Singeli sio bongo flavor. Singeli sio bongo flavor, japo ni mashairi, andika muziki mzuri, watu waelewe unachokiimba, lakini usinifananishe D'Voice na Makabila, ni chai na vibungo kaka.
D'Voice na Makabila ni?
Chai na vibungo.
Na maana gani hapo mzee?
Namaanisha kwamba D'Voice uwezo wake hauwezi kufika kwa Makabila. Hata Meja afike atakuwaje D'Voice?
Okay.
Ina maana kwamba Makabila mwache kwenye level yake, D'Voice kwenye level yake. Ujue Makabila anaandika vitu ambavyo hujafikiria kufanya. Angalia kwamba ile nimegairi kufa, nataka kuwa modemo sio. Sasa D'Voice kashaye kufikiria vitu kama hivyo? Hakuna. Ina maana D'Voice ni lebo inambeba, ila Makabila mpeni CV zake.
Project ya MAM tunamzungumzia mtu kama Meja, inasadikia kuwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao mmeandika kazi hiyo.
Yeah.
Yeah. Mbona mwanangu hawakupi mashavu sana wazee wale, shida nini?
Maisha. Unajua ukisha, ndio maana nakwambia ukishakuwa star unabadili marafiki.
Sasa ile kumtagi bwana mashavu ya nguvu kwa mwanangu fulani amefanya kazi kahusika.
Sasa kaka wewe unatumia smartphone, unatumia Exoswad, unatagiana vipi?
Haikukati sana kuona mbona kama mimi kazi zangu zinaenda mjini alafu mimi kama vile wanijali wazee.
Ngoja nikwambie kitu kimoja brother, kwamba ni kitu kimoja ambacho usitokielewa. Kwamba mimi siishi kufikiria wao wanaishi vipi. Mimi ninachokifanya sifanyi unilipe. Mimi nafanya kwamba nione unaenda. Mimi na siku yangu. Mungu kila mtu anamwandikia fungu lake. Kuna leo, kuna kesho. Inajua kwamba wao wenyewe wanajua kwamba milango ambao wao waliifungua wakaingia, afu wakaifunga, wajue kabisa kwamba iko wazi na nikiingia mimi na maana ifunguki tena. Hilo wanalijua kwamba wenyewe kwamba mimi nikipita ndo wao milango yao ishafungwa. Kwa sababu mimi sifanyi idea moja kaka. Mimi na idea mpaka saizi sizijui kichwani.
Thamani ya Singeli tunaweza kusema kuwa ulikuwa ni mziki wa Swahili, lakini kuingia kwenye industry rasmi na watu kuweza kuipa heshima, mmoja kati ya watu ambao wamepambania sana pia ni Msaga Sumu. Msaga Sumu pia ni mmoja kati ya washikaji ambao inasadikia kwamba uko nao karibu sana, tunasema ni icon wa Singeli, kwa maana kwamba taarabu mdundiko ukazaliwa nyumba ya Uswahilini ukaitwa Singeli. Mpaka sasa hivi mawasiliano yako karibu na Msaga Sumu yakoje? Lakini pia tulipata taarifa kuwa ndugu yetu alipata ajali, hali yake pengine unaifahamu anaendeleaje?
Kwanza usimtaje Msaga Sumu. Sema mfalme wa Singeli.
Kwa hiyo tuseme kwamba yeye ni mfalme.
Sema mfalme wa Singeli. Mfalme wa Singeli ni mmoja tu, Msaga Sumu.
Kwa hiyo Msaga Sumu ndio mfalme, si ndio? Maana kwamba Dulla na akina D'Voice bado ni watoto.
Hakuna, hao wote wamezaliwa lini? Si nafanya vigodoro wao wapo. Tunafanya vigodoro wao wapo. Wanajua muziki umepandiwa vipi. Msaga Sumu ashaenda jela kwa ajili ya muziki huu. Wao washaenda jela.
Mzee, hiyo exclusive mzee.
Mzee Yusufu hajamfunga Msaga Sumu.
Hiyo exclusive ya
Na alipa hela Isha Mashauzi. Na akamtumia kwenye bendi yake Msaga Sumu. Unasemaje kina Dulla Makabila eti mfalme wa Singeli? Mfalme wa Singeli umeanza lini muziki wewe? Msaga Sumu ndo mfalme wa Singeli. Na watu ambao walijua kwamba kweli Msaga Sumu alipata ajali, hilo nasema kweli. Msaga Sumu alipata ajali, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Msaga Sumu yuko salama kabisa salimini, na wadau wake wajue kabisa kwamba Msaga yupo na kaachia ngoma mpya. Ana ngoma mpya tatu sasa hivi, ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii waingia YouTube, waandike ngoma inaandikwa Mungu wangu.
Kwa hiyo Bondi na Msaga Sumu tegemee pia itarudi.
Yeah. Na nina ngoma naye, ipo siku itafanyika.
Mzee umekuja kwa hasira, unataka kuachia album.
Yeah, na albamu ina ngoma 9. Na albamu ina ngoma 9. Yaani sasa hivi nakuja kivingine. Sasa hivi sitaki kuachia ngoma moja moja kwa sababu watoto tunaandika au wanakopi, wanaimba wao, afu wanaonekana wao, ukishukulia majina yao, ukiangalia kwamba wana management kubwa na majina makubwa, basi wanachukua ngoma zetu wanaimba. Sasa hivi sasa nina albamu. Nina albamu ambayo ina ngoma 9 ambayo inakuja mjini soon. Watu wakae kwa kutulia, watu wasikilizie mzigo unaokuja.
Mzee huyo ni nani pembeni yako huyo? Tutambulishe ni nani huyo pembeni yako?
Wewe mnafiki juu.
Ah, wewe ndio uko naye mzee, natamani tushare na watazamaji wa Miujiza TV. Tunarudi kwenye game, lakini pembeni namuona kuna bidada akatulia. Ni nani huyo?
Kiukweli
Au dada tusalimie kidogo. Dada mambo?
Safi, habari?
Salama. Sogea kidogo. Sogea mwache shemeji asogea hapa kidogo. Mwache shemeji asogea. Hapo hapo shemeji yetu. Mambo vipi?
Poa, mzima?
Safi kwema?
Kwema.
Mwambie anaenda.
Poa.
Umependeza.
Asante.
Wewe mwananchi nini?
Simba.
Ah, Simba.
Eh.
Ah, okay sawa. Ah, tutambulishe pengine ndugu yetu hapa, wewe ni shemeji ni nani, lakini pia nimeona mpo wote. Pengine labda tuangalie ndugu zetu wa Miujiza TV wanatamani kujua.
Zaki ni mtu wangu. Natoka nijuane naye, Zaki anaimba. Na kwenye hili pia namsapoti. Namwombea Mungu afanikiwe kwenye malengo yetu.
Wadada, imekuwa ni ngumu sana kwa support watu wa karibu, hasa kwenye kari ambazo wako nazo, kwa maana ukizungumzia kari ya muziki ni kitu ambacho inakuwa na subira muda mrefu sana. Yaani paka ku penetrate mjini bwana, lazima ujipange sana. Na tamani kujua upande wako wewe umejipangaje kumsupport ndugu yetu, lakini pia kuwa kwenye kile kipindi cha msoto, kipindi cha mpito.
Zaki tutakuwa wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia namwombea Mwenyezi Mungu afanikiwe kwenye hili.
Mzee, hongera sana bwana.
Wewe ujue mnafiki sana. Ila nikwambie kitu.
Hongera sana.
Kweli katika kari yangu ya muziki huyu ni mtu ambaye ananipa sana support. Kiukweli hata hii albamu inayokuja mkono wake mhusika mkubwa sana. Na sio hapo tu, watu wategemee kuona albamu na video pia. Lakini mkono mkubwa umetoka. Hata hivi unavyoniona sasa hivi support kubwa napata kutoka kwake.
Mashabiki wako wengi walikumisi muda mrefu. Na leo tuko kwenye exclusive interview kuhusiana na uji wako mpya. Una kitu gani cha kumalizia kuambia mashabiki zako, lakini pia wanaweza kupataje kupitia kwenye digital platform
Kiukweli mimi ndo I'm coming, narudi tena. Yaani najifanya kama ndo underground. Yaani narudi kama underground. Ina maana kwamba wale walikuwa wanamjua Zaki Classic wa zamani wajue kabisa Zaki anayekuja sasa hivi ni tofauti. Ina maana kila kitu kitabadilika. Yaani kuanzia maisha, formula za muziki, mitandao ya kijamii pia itabadilika.
kwa jina hilo hilo?
Ila Zaki itabaki kwa Zaki Classic. Hiyo ndio kwa sababu ni name ambayo watu wanaifahamu. Lakini akaunti zangu zitabadilika. Zote za zamani nisha forget, nimeanza maisha mapya. Nilikuwa sina rasta, na rasta sasa hivi.
Kwa hiyo tunaanza mwanzo mpya.
Mwanzo mpya na kila kitu ni kipya.
Bwana, mimi nisiongee sana, mimi nikabidhi kipaza alafu dondoka kwa watazamaji wa Miujiza TV. Wagusia hata kitu ambacho uko nacho mzee wangu.
Yo, kwa majina naitwa Zaki Classic aka Mshono 87. Hii ni ngoma ambayo nakuja nayo katika albamu yangu mpya. Najua wanangu wa Mbagala, wanangu wa Buguruni, wanangu wa sehemu zote, hii ngoma ndio naopenda. Mwanangu Kudatamani ambaye ananisupport kwa kila kitu. Hii ni ngoma nayoipenda. Tatizo ngile hana ugonjwa kupenda, kisha leo ana ugonjwa kupenda, mwenzenu nkileo ana ugonjwa kupenda, ikilewa ana ugonjwa kupenda. Huyo kwanza wedemu kuja naye mitayari shampenda. We kudatamani unaitaka kuondoka naye, we mwambie mimi nampenda. Yo, Sony inakuja albamu, ina enjoy, afu uta enjoy muziki mzuri kutoka kwa Zaki Classic. Tuendelee kufanya ya kwetu. Niko zangu Miujiza TV. Ciao.
Subscribe Miujiza TV.